Mimi nikitoa maoni yangu, mbona wewe ukasirike mpaka useme tumtafutie Natembeya makosa, wewe sio amefanya nini, uniwekelee makosa ati ndio nibandue kwa sababu I've exercised my freedom of expression. So wale ambao wana impeach watu kwa sababu wameongea, ama wale ambao wana impeach watu kwa sababu wanahisi kwamba labda their political star inaanza kung'aa na kwamba labda watakuwa challenge kwao, hao ndio watu ambao ni dictators.
Jambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Kutokana na matamshi ambayo amekuwa akiyanena dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, gavana wa Trans Nzoia County Mheshimiwa George Natembeya huenda akajipata taabani. Kuna njama ya kisiri ambayo huenda inapangwa dhidi yake ili aweze kung'atuliwa mamlakani kwa kufanyiwa impeachment. Njama ambayo inaonekana inapata support kutoka kwa upande wa serikali. Huenda serikali ikajihusisha na hili jambo la kumwimpeach huyu gavana George Natembeya kwa vile ambavyo amekuja kuwa kero kwa serikali ya Kenya Kwanza. Inafikia mahali mpaka anamkashifu William Samoei Ruto uso kwa uso. Na ni jambo ambalo halikumfurahisha William Samoei Ruto, hasa wakati huyu George Natembeya alimkashifu William Samoei Ruto kuhusiana na visa vya utekaji nyara ambavyo vinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya, na kila mara amekuwa akimwambia William Samoei Ruto ya kwamba anastahili kukomesha visa vya utekaji nyara kwa vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakionekana kuikosoa na kuikejeli serikali ya William Samoei Ruto kupitia pale mtandaoni. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, serikali ya Kenya Kwanza inaonekana haikubaliani na mtu yoyote ambaye anaonekana kuipinga. Katika magavana wote ambao wako hapa nchini Kenya, ni huyu gavana George Natembeya alionekana kumkashifu William Samoei Ruto mpaka uso kwa uso kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara na mauaji ya vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakitoweka mara kwa mara wakati wanajaribu kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Na hili jambo la impeachment, mtazamaji, ni jambo ambalo pia yeye George Natembeya ameweza kulizungumzia akisema kwamba kuna njama ambayo inapangwa ili yeye akuje kung'atuliwa mamlakani kupitia kwa impeachment. Kabla sijaendelea zaidi mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa George Natembeya mwenyewe akielezea vile ambavyo huenda serikali ya Kenya Kwanza inajihusisha na wale wawakilishi wa wadi kutoka pale Trans Nzoia County katika impeachment ya huyu gavana George Natembeya. Lakini mtazamaji, kabla sijakuletea ujumbe kutoka kwa George Natembeya, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mimi na kuna labda watu wanasema wanataka kuimpeach Natembeya. Hao watu hao ndio wamekuwa wanateka watu nyara. Maana inamaanisha ni ile level ya intolerance, kwamba wewe unaamini kwamba maoni yako ndio yale, mtu mwingine akitoa maoni tofauti huwezi kuyakubali, na sheria inakubali kwamba Wakenya watoe maoni, kuna freedom of expression. Mimi nikitoa maoni yangu, mbona wewe ukasirike mpaka useme tumtafutie Natembeya makosa, wewe sio amefanya nini, uniwekelee makosa ati ndio nibandue kwa sababu I've exercised my freedom of expression. So wale ambao wana impeach watu kwa sababu wameongea, ama wale ambao wana impeach watu kwa sababu wanahisi kwamba labda their political star inaanza kung'aa na kwamba labda watakuwa challenge kwao, hao ndio watu ambao ni dictators, ambao sisi kama taifa la Kenya, ambao dunia mzima inatusherehekea kwa sababu tuko na katiba ambayo ni very very transformative. Hao watu ambao hawaamini kwenye maadili ya kikatiba katika taifa la Kenya ndio wanapata wanaanza kuanza kutafuta tusahihi ati wanibandue kutoka kwenye madaraka. Mtu ambaye amechaguliwa na wakazi wa Trans Nzoia wameenda wakapiga kura wakakuchagua. Kweli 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 utaamua siku moja watu 20 wakuja kuondoa kwenye mamlaka. Na mimi sidhani kama kuna mkazi wetu Trans Nzoia kule, viongozi wetu wote mpaka MCA, sidhani kama yule ambaye ako na nia ya kubandua Natembeya kwenye madaraka. Lakini kuna wale ambao labda wanataka kuleta fedha kule.
Lakini tayari umesikia hayo. Lakini tayari umeyasikia.
Tumesikia kwamba kuna fedha watu wanataka kupewa sijui milioni 5, sijui milioni 5, sijui milioni ngapi, wakuje wanibandue kule, lakini it will not be a walk in the park.
Maana mimi nitapiga kelele sana. Ile mambo ambayo nasema hivi, mtu hata nitisha, uta instill fear in me kwa sababu tutanibandua, nitaendelea kuongea. Si nimeongea watu wakatolewa kule mahali walikuwa wamefichwa wakatoka. So mimi nitaongea, sio kwa sababu mimi nataka nikuwe mkubwa, lakini nitaongea kwa sababu ya maslahi ya Wakenya.
Na mtazamaji, mpango wa kumwimpeach gavana wa Trans Nzoia County Mheshimiwa George Natembeya inaonekana waziwazi ni kwa sababu yeye sasa ameanza kuikashifu serikali ya William Samoei Ruto na kuikosoa hasa kuhusiana na hivi visa vya abductions. Hapo awali kabla hajaanza kuikosoa sana hii serikali ya Kenya Kwanza, hakukuwa na njama ambayo ilikuwa imepangwa ili yeye aweze kufanyiwa impeachment. Lakini sasa baada ya kuanza kumuhimiza William Samoei Ruto na kumshinikiza William Samoei Ruto akomeshe visa vya utekaji nyara hapa nchini Kenya, ndio inaonekana sasa kuna njama ya kisiri ambayo sasa imeanza kupangwa yeye ang'atuliwe mamlakani kupitia kwa impeachment. Katika ile siku ya mwisho ambayo George Natembeya alizungumza mbele ya William Samoei Ruto, tunaweza kusema ya kwamba yeye ndio alikuwa kiongozi jasiri kumwambia William Samoei Ruto usoni mwake ya kwamba Wakenya wanalalamika kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara, kinyume na wale viongozi wengine ambao walikuwa wanasimama na kumsifu William Samoei Ruto kusema ya kwamba hakuna visa vya abductions ambavyo vimekuwa vikitendeka. Wengine wanasema ya kwamba hata wataendelea kuwachukulia hatua hawa vijana wa Gen Z ambao wanaikejeli serikali ya William Samoei Ruto pale mtandaoni. George Natembeya ndio alisimama na kuzungumza, lakini kuzungumza kwake inaonekana kuliwakwaza viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Ni hiyo siku, mtazamaji wangu, kiongozi wa walio wengi bungeni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah alisimama na kuzungumza matamshi ambayo yalikuwa ni ya aibu sana. Akamkashifu George Natembeya kuhusiana na mauaji ambayo yalitokea hapa nchini Kenya wakati bado George Natembeya alikuwa Regional Commissioner hapa nchini Kenya. Kimani Ichung'wah alizungumza mambo mingi na kumwambia mambo ya kumkejeli George Natembeya mbele ya ule umati wa watu. Alizungumza na hasira sana, mtazamaji wangu, na hii ni dhahiri kabisa baada ya kile kitendo sasa ndio njama imeanza kupangwa na serikali ya Kenya Kwanza ili kumwimpeach na kumng'atua mamlakani huyu George Natembeya. Yaani ni kama serikali ya Kenya Kwanza, mtazamaji wangu, haipendi kuambiwa ule ukweli. Haitaki kuambiwa ikomeshe visa ambavyo vinaendelea kuwakasirisha wananchi, mambo ambayo yanaendelea kuwatesa na kuwanyanyasa wananchi. Hayo ndio mambo ambayo serikali ya Kenya Kwanza haitaki kuambiwa machoni. Na sasa unaona wanataka kufanya njama ili kumkomesha ama kumnyamazisha kisiasa huyu George Natembeya, kwa sababu inaonekana sasa hivi pale Western huyu George Natembeya ndio anaweza kuja kuwa tishio kwa serikali ya Kenya Kwanza pale mwaka wa 2027. Wanaogopa ule uhusiano ambao uliopo sasa hivi kati ya George Natembeya na naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Wanataka kuhakikisha kwamba wameumaliza umaarufu wa George Natembeya pale Western. Viongozi wengine wachukue hiyo nafasi ya George Natembeya, viongozi ambao wako tayari kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu huyu George Natembeya, mtazamaji wangu, yeye amekuwa tu mara kwa mara akikosoa uongozi mbaya wa William Samoei Ruto, mambo mabaya ambayo yamekuwa yakitendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hivyo ndio hali ilivyo kwa sasa, na kuna njama ambayo huenda ikafanyika hivi karibuni, George Natembeya aanze kufanyiwa impeachment na wale wawakilishi wa wadi kutoka pale Trans Nzoia County. Lakini mtazamaji, acha tusubiri tuone kama ni jambo ambalo litakuwa rahisi ama ni jambo ambalo halitowezekana, kwa sababu unaamini mtazamaji, vile ambavyo unaona tu, hiki ni kitu ambacho kinachochewa na tofauti za kisiasa, bali sio kitu ambacho kilikuwa hapo awali. George Natembeya anajulikana vizuri, yeye ni mtu mchapakazi, na pale katika kaunti yake kumekuwa na maendeleo mengi yeye ambayo amekuwa akiyafanya, na kwa hivyo sioni kama kuna kitu kibaya ambacho amekifanya pale katika kaunti yake kinaweza kuwashinikiza hawa wawakilishi wa wadi waweze kumfanyia impeachment, isipokuwa hizi tofauti za kisiasa ambazo zimeanza kushuhudiwa sasa hivi kati yake na serikali ya Kenya Kwanza. Naomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji, kuhusiana na hii njama ya kumwimpeach Gavana George Natembeya. Je, ni jambo ambalo litawezekana kwa urahisi ama ni jambo ambalo halitowezekana? Na kabla sijatamatisha, mtazamaji, na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.